Tumefika hapa, tumeona kazi ambazo zinaendelea kufanyika, miradi mbalimbali kwa ujumla wake. Tangu Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameingia madarakani, ameweza kutupatia shilingi bilioni 4 na milioni 144 kwa ajili ya miradi 15, miradi mbalimbali inayotekelezwa na TAWA. Na kikubwa TAWA nimewataka waweze kusimamia vema miradi hiyo ili iwe endelevu, kwa sababu kuwekeza fedha hizo zilizowekwa ni nyingi, na Mheshimiwa Rais wetu tunalo jukumu la kusimamia miradi hiyo iweze kuwa endelevu. Kwa nini fedha hizi zimeletwa? Zimeletwa ili tuwekeze miundombinu mbalimbali zikiwemo barabara, zikiwepo mabanda au malazi kwa ajili ya wageni wetu wanaotutembelea.
Tutatekeleza yote kabisa kuhakikisha tunatangaza maeneo haya vizuri, kuvutia wawekezaji ili tuweze kupata fedha zaidi za kusaidia shughuli mbalimbali za kiuchumi hapa nchini na kusaidia TAWA kama taasisi. Tumefarijika sana kwa uwepo wako na bado tunakukaribisha. Sisi Mheshimiwa Waziri tuna mapori ya akiba 23, 28 na mapori tengefu 23. Hili ni eneo moja tu ambalo leo umeanza.
Sisi kama wanakijiji cha Mbuyuni tuna msitu ambao uko jirani na msitu wa Mpanga Kipengere, umepakana. Kwa hiyo tunasaidiana, wanatusaidia sana kwa ulinzi. Kwa hiyo pale tunapoomba msaada wanatusaidia.